Hapa inabidi nimtafute Diamond. Sawa? Nimtafute Diamond anipe bouncer mmoja.
Sawa, hiyo ina shida. Hiyo ushasikia.
Anipe bouncer mmoja.
Tuambie sasa hii imekuwaje kuwaje hiyo issue sasa. Hiyo sehemu alioenda sasa.
Issue hiyo issue aloenda. Hiyo issue aloenda, hebu.
Sababu ulinzi upo wa kutosha.
Ulinzi upo sasa, unaweza ukasema kudadeki, unaweza ukashangaa hapo unatoka hapo unakutana na kitu kizito.
Hamna. Hamna bwana mtu Afrika.
Umeona?
Sehemu salama. Hii Tanzania hii ya amani.
Inaweza ikawa sehemu salama. Alafu dakika ya mwisho, unajua bahati nzuri sisi tunaongea na watu wengi.
Sawa sawa.
Ukiwa unaongea na watu wengi,
Wakabeshi na watu vizuri.
utajua mengi. Utajua mengi. Sijui iko wapi tena.
Itaonekana tu hiyo. Bana, hiyo ni exclusive kabisa inaonekana.
Kwanza umeona hizi rangi?
Nimeziona.
Umeona hizi rangi hizi? Hizi rangi wanazoziasisi za ushoga hizi.
Sasa wamepamba nini?
Umeziona?
Wamepamba?
Sio kwamba wamepamba, so huku sio kupamba, huku ni kuasisi ushoga. Na Tanzania ndio kitu tunachokipinga. Hiki ndio kitu tunachokipinga. Sasa kama hiki kitu tunakipinga,
Wameshamkanda mtu mkono hiyo Dar City.
wakina nani tena?
Sasa wamecheza mechi, hujasikia mechi yao?
Ndio maana Dasta aliwaambia hivi. Hebu tusikie.
Unaombea hii timu ya Simba ishuke daraja au yani bodi ya ligi nzima. Haya mambo ni maelekezo ya tie. Kuna siku mi niliongea, huyu Karia kaanza kuchukua ili kombe la ngao, ana mpango mkakati anavyoondoka, awaache Simba wamechukua makombe yote matatu na tuki
Hiyo ya kwanza.
Exclusive ina maana kwamba Karia ana mpango, anataka akiondoka Simba amechukua makombe yote matatu.
Hiyo ya kwanza. Hii ya pili mbona sioni iko wapi?
Ndio wenyewe.
Hii ndo yenyewe hii.
Unaona maana wameenda sehemu kwa ajili ya mechi ya tarehe 20.
Kwa ajili ya mechi ya tarehe 20 aisee, watu wanahangaika. Mimi nishawaambiaga.
Shauri Abdul akapaki kimboka huko kidumu.
Hii sio, sijui iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi.
Sasa utakuwa umesikiliza, ina maana kwamba yani labda wameenda siku mechi.
Yaani wameenda sehemu, wanasemaje? Bwana, sisi tunataka mechi hii tufanyeje, tushinde.
Tushinde.
Simba wamechukua makombe yote matatu.
Ndio.
Ndio ile ile. Ngoja nije huku naweza nikaipata. Yaani natakuwa niipate hii kwa sababu yani Watanzania waisikie, kwa sababu soko aibu hizi.
Tanzania waisikie.
Yaani soko aibu hizi. Hebu tuone hii.
Unaombea hii timu ya
So hii tuone hii.
Wale
Wale wachezaji wa Al Ahly wale.
unawapozi kama wazito fulani. Yaani kama utakuwa na wachezaji pale, kwa sababu kama utakuwa una nini kichwani, wale wenyewe wanakuambia mchezaji fulani. Yeye wewe unajua kabisa lakini mchezaji fulani moja mbili tatu, huyu anakuwa hivi hivi. Wenyewe wale jamaa wanakuambia. Kwa wale wachezaji lazima uwatengeneze mazingira wawe na uzito fulani. Kwa sababu kwanza Al Ahly wana mbio, wana wachezaji wao
Al Ahly wana mbio.
mbio.
Ukija kwa upande wetu Simba sasa hivi upande wa mbio naona kidogo tumepungua.
Simba beki zetu mbili. Lakini mechi za kimataifa magoli yote sasa hivi watokako. Beki goli kama hajatoka kushoto katoka kulia. Beki zetu zote hizi zishachoka. Mbovu. Yaani baba Kapombe na Ashabalala.
Beki zipi zilizochoka?
Alipata Inonga nani? Inonga. Ah, Inonga hachezi mechi.
Inonga mechi hii sijui kama ataipata.
Haipate.
Alafu kuna yule mchezaji Kramu, nimeshakwambia mzee Omar Kramu mfanyie kazi toka asajiliwe Simba hajawahi kucheza.
Mpaka majeraha.
Anacheza mazoezini, ikifika siku ya mechi anaumwa miguu tayari.
Sababu wewe wataka wewe lakini
Unasikia? Sasa tatizo langu mimi nitaka mimi sasa pesa sina, sasa nitakuwa na pesa sasa.
mzigo. Ndio tatizo.
Sasa tujalie haya sawa, hiyo mechi ya Al Ahly tuseme mnataka muifanye Ndio muicheze nyinyi hapa kabla ya kuchezwa pale uwanjani. Mtupe mabao, tumutupe ushindi. Sikiliza, itagharimu kama kiasi gani labda mpaka ili tulikamilishe.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Hata hao huyu ana uwezo huyu.
Tulia.
Uwezo hana atakuimbisha tu.
Mie sina uwezo, sawa?
Ana uwezo vipi? Ana uwezo vipi? Yuko peke yake, jambo lile la wengi inatakiwa kuwe na umoja wa nguvu ili mwisho wa siku tutakapofanikiwa huyu asije akaanza kuja mkaja mkagombana wewe na yeye. Tunafahamu? Mwisho wa siku tayari tushafanikiwa. Huyo anzinga huyu. Ukishanzinga hana la kushika, afanyeje na hana nguvu.
Ndio maana nikakuulizaje hiyo mechi ya Al Ahly ili nyinyi muicheze kabla uwanjani haijachezwa itagharimu kiasi gani?
Mimi nasema baba, sijaicheza mechi ya Simba na Yanga mimi na yeye huyu. Sijaicheza mimi namwambia huyu. Yaani navuta gari na baba tutakaifanya kazi. Uvipi? Anitia moyo huyu. Mwanangu ndo achukua hapo ndo atia mfukoni. Ndio hapa ndio atia hapa mfukoni usingita kwenye ngia. Kwambia afanye ni kazi. Tuifanye kazi boma, tutakaifanya kazi boma ri. Wewe mwambie huyo. Kashafungwa goli anitafuta. Namwambia tulia baba. Tutulie bwana. Tutulie baba, tutulie. Namwambia.
Tuona? Haya basi mimi nitamwambia. Nitamwambia yeye kama yeye kulingana na yale na mwelekeo wake, kwa sababu tukampisha mzigo hapo kwamba mzito kesho kesho akaja kama mama pengine. Sababu kwenye masuala kama yale anifanya tabu gani fanya. Sisi ni niazi. Sisi
Alafu kuna kurudiana, bwana kuja kurudiana tena hao hao.
tutakuwa na vile vile. Tutakuwa vile vile. Tutakuwa vile vile.
Kwa hiyo yani mambo kama haya, hayo mambo kama haya,
Kwa hiyo ina maana sasa hapo sasa ina maana kwamba washaenda wametoa hela.
yani wameshatoa hela, yani si wamefanyaje, si kwa sababu ya nini? Wale yule Mwarabu, yani ukimfunga atake mwenyewe mfunge. Yani ukitaka kumfunga Mwarabu njoo muulize Yanga. Yani Mwarabu hatakiwi kulogwa. Mwarabu anahitajika mbinu tu mbadala, sio kulogwa. Mwarabu alogwi. Yani wewe unapomloga Mwarabu, yani kama unajiloga wewe.
Sawa sawa.
Na ndio maana haya mambo wanayoyafanya, ndio maana wanaendaga kufeli kule wanapigwa 5-5.
Kwa sababu huyo anaenda ugenini sasa.
Ndio sasa ndio kitu kama hicho ambacho nitakuwa wakijua kwamba hapa wanakuja kucheza tarehe 20. Baada ya hapo sasa kitakachoenda kuwa kama kwa sababu yule ukiwa wakimfunga waweza wakamfunga zaidi ya goli moja. Yaani yule ukisema kwamba mfunge goli tatu ni uongo. Yanga na ubovu wake wote akikutana na Al Ahly hajawahi kufungwa goli hizi? Hajawahi. Mwaka 2014 tumetoka 1-1 hapa. Tumefika kule wakatufunga 2-1. Shelewa. 2016 tumemfunga goli moja hapa Al Ahly. Tumefika kule naye katuchoma akatupiga chuma kimoja. Tumeingia kwenye penati, wamekosa penati Banuzi na tukwamalizie, Banuzi kakosa penati.
Maisha.
Yaani kwa uzuri, kwa ubovu wa Yanga. Wao wanasema Yanga ni wabovu. Kwa ubovu wa Yanga wote ule. Lakini Al Ahly hajawahi kumfunga goli hizi?
Tatu.
Goli tatu hatujai kufungwa. Lakini yeye na uzuri wake wote kapigwa goli 5. Yaani na uzuri yes anasema mzuri, lakini yaani kupigwa goli 5 kwake ni kitu cha kawaida na Al Ahly na timu zingine.
Kwa mzee wa shuka sasa ina maana najua kwamba hii voice umesahau kwa sababu ya muda. Sasa najua umesikiza. Ina maana katika masikizo usikiliza, ina maana wametoa hela na sema wametoa hela na wanaomba yani wanataka waloge.
Ndo ilivyo. Yaani kwamba ameshafanya kila kitu. Sasa ndo maana nawaambia na washauri mapema kabisa. Mwarabu halogwi. Mwarabu ana tekniki zake za kukutana naye uwanjani. Yaani ukitaka kumloga Mwarabu na kunajikosea mwenyewe. Mimi nawaambia kabisa, ukimfunga Mwarabu goli moja, yeye kwanza anakuwaga na plani mbili. Ana plani ya kukufunga au kuzuia kutoka sare. Yeye ndo plani ya Mwarabu. Sasa pale anapotafuta plani ya sare, pale ndo atakuwa mfunge. Ushaelewa?
Sawa sawa.
Nakumbuka tumekutana Club Africain hapa, tukatoka bila bila. Walianza kuongea, akiwepo rafiki yangu mmoja anaitwa Mapovu. Aliongea sana. Oh, sijui kula naenda kula Amsa. Mimi nikamwambia hivi, kwa ubovu wa Yanga, yani hata siku moja iweze kafungwa goli mbili au tatu.
Sawa sawa.
Yani kama tutafungwa ni moja au mbili. Lakini sio kusema kwamba ila, lakini sasa mimi nakwambia hivi, kwa yana Yanga sasa hivi kauli mbiu tulokuwa nayo haiishi mpaka iishe.
Ishe.
Tumeenda tumefanya maajabu, wao wenyewe wakafyata. Alafu sasa ndo ukiangalia Yanga ndo timu pekee ambayo inabadilisha ratiba za mechi.
Mechi ngumu ngumu zile.
Yaani sorry, yani ratiba ya michuano tuseme. Ratiba ya michuano ndo Yanga ndo klabu kubwa ambayo yani kwa mfano Simba kachukua mara 4 mfululizo ligi kuu. Lakini kwenye masuala ya nani haijawahi kubadilishwa, kwenye masuala ya ngao ya jamii haijawahi kubadilishwa, si kucheza si hivi na hivi. Lakini Yanga kachukua mara 2 mfululizo, tayari wameweka ratiba kusema kwamba isichezwe kama makundi. Yanga huyo. Yanga huyo huyo katoka kwenye klabu bingwa katolewa. Kaja kwenye shirikisho kutoka mtoa klabu African, tumefika mpaka finali. Kafu akasema kwa swala hili hapa haliwezekaniki. Sasa hivi mtu ukitoka umetoka.
Umetoka.
Umeona? Ukitoka umetoka. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yanga. Yaani Yanga hii peponi pana wahusu.
Kwa hiyo tarehe 20 tunamalizia. Tarehe 20 mechi yao wanaenda kutia aibu. Na
Yaani wanatia aibu sana, sio kidogo, wanatia aibu sana. Mimi nakwambia live. Yaani wale wanajiongelesha kwamba kusema kwamba timu kubwa si timu imefanyeje, lakini kwa ni zile ni propaganda tu za kuwafanya mashabiki waje uwanjani na waweze kupata. Wale kama wakisema wanatengeneza mfumo wa kupata hela sawa.
Sawa sawa.
Wakisema wanatengeneza mfumo wa kupata hela sawa, lakini sio kwenye mfumo wa kusema kwamba tunamfunga Al Ahly tunamtoa, ni kitu ambacho hakiwezekaniki milele. Yaani ukitaka kufanya hiyo kusema kwamba ni kwamba Al Ahly umtoe, yani sana kumgeuza kunguru kuwa njiwa. Yaani kumgeuza kunguru kuwa njiwa ukimtoa Al Ahly.